Sauti twakuinua.
Mtakatifu, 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 mtakatifu. Tusiketi kwanza, tusiketi kwanza, tusimame. Tusimame. Kama ni one stanza tumalize.
Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, twasema. Chukua sekunde moja, mwambie Mungu ni asante kwa sababu yake. Thank God kwa sababu ya maji ambayo ameweza kutupatia. It is by God's grace that we are in house. Thank God because of his mercy.
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
Mungu ametupatia chakula, tumeleta katika Thank God because of faithful. God, shukuru Mungu ametupatia kila kitu.
Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
Muombe Mungu, mwambie atusaidie katika kila hali, even as we worship God.
Tunaomba asikia, anajibu. Tunaomba asikia maombi yetu.
Tunapoomba, praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapigie hawa wasichana makofi vizuri, maana it's a clear sign ya kwamba Bwana anafanya jambo jipya katikati yetu, and we are going to witness yale ambayo amefanya.
Asante sana kwa sababu ya matoleo ya watu wa Mungu, na kwa sababu najua karibu kila mtu ametoa, si ni kweli? Naona kuna vitu vimekuja hapa, nyama hapa hapa, kimepelekwa hapa ndani, na hata kuna mnyama pale nje. Let's appreciate the Lord kwa sababu yeye ndiyo tupatia nguvu na uwezo wa kutafuta utajiri wetu. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, neno la Mungu lasema hivi: jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutoshika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapo kuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa ile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukukweza, apate kukujaribu ili kutendea mema mwisho wake. Praise the Lord. Bwana aliwakumbusha wana wa Israeli ya kwamba ni Mungu aliyewaongoza. Ni kweli? Ni Mungu aliyewakomboa kutoka utumwa upande wa Misri. Ni Mungu aliyewaongoza mpaka jangwani, mahali ambapo kulikuwa na wanyama ambao wangewadhuru. Mungu ambaye aliwapatia chakula na mkate kutoka mbinguni, mana. Praise the Lord. Ni Mungu aliyewapatia nini? Maji kutoka mwamba. Na katika kitabu cha Wakorintho tuambia kwamba ule mwamba Yesu Kristo ambaye alikuwa ametembea pamoja na wao. Praise the Lord. Na kwa hivyo kwa sababu ya kufanyia haya mambo yote, Bwana anawakumbusha kwamba na wakati mnaingia katika ile nchi na mkajenga majumba mazuri, kondoo zenyu zikaongezeka, ng'ombe wenyu wakaongezeka. Praise the Lord. Sisi mkafanya nini? Mkamsahau Bwana. Listen to verse 17. Anasema hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu wa mkono wangu ndio ulinipatia utajiri huo. Ni rahisi sana kusema kwamba hivi vitu vyote ni vyangu kwa sababu nimefanyia kazi. Si ni kweli? Nakumbusha kwamba tukasema kwamba ni kwa sababu ya nguvu zangu na akili zangu na uweza wangu na ujuzi umenifikisha hapa. Praise the Lord. Nzuri kumkumbuka Bwana. Verse 18 anasema ya kwamba bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Praise the Lord. Nani? Nani? Mungu. Praise the Lord. Maana yeye ndiye anayetupatia nguvu za kupata utajiri wetu. Ndiye anayetupatia nguvu za kufanya kazi ambazo tupatia hekima ya kuweza kuwekeza na kupata faida kama vile ambavyo. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. May the Lord help us, na tusije tukamsahau ya kwamba ni yeye anayetupatia nguvu za kupata utajiri. Praise the Lord. Si mmeleta? Amen. Just rise up on your feet. Rise up on your feet. Nataka tuombe pamoja. Baba wetu na Mungu wetu, asubuhi ya leo tuwasongea kwenye kiti chako. Tungependa kukushukuru, tungependa kuliinua jina lako, tungependa kukusifu, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wewe ni Mungu unayetupatia nguvu za kupata utajiri wetu. Wapendwa hawa wamekubariki, wamekuheshimu na mali zao Baba wetu. Wengine wameleta mahindi iko pale kwa store Baba wetu. Tuombe ya kwamba utabariki kazi ya mikono yao Mungu wetu. Na watu ambao wameleta hata mifugo Baba wetu. Tunajua kwamba kuna ingine iko nyumbani Mungu wetu. Na kwa sababu ya heshima yako najua kwamba watu wako wataleta kwa utukufu wa jina lako. Tuombe ya kwamba ubariki kazi ya mikono yao Mungu wetu. Kuondolea magonjwa na watu na Wanyama na watu ambao ni waharibifu Baba wetu, na ili kazi zao zikaendelea kupata faida kwa utukufu wa jina lako Baba. Pia kwamba pia kuna wengine ambao wameleta sadaka zao, fungu lao la 10 na kuweka katika sanduku hili Baba wetu, na hata wengine wakatuma katika mtandao wa Mungu wetu. Wewe ambaye unaona katika siri ya kila mmoja wetu Baba wetu, naomba ya kwamba baraka zako zikawa juu ya watu wako Baba. Wapanulia mipaka yao Mungu wetu, kubariki kazi ya mikono yao Mungu wetu, kuondolea vikwazo vyote ambavyo vinaweza wazuia kutoendelea Baba wetu. Lord, I pray kwamba even as you do this, tutafanya hivi kwa sababu ni wewe tunakuheshimu, wewe ambaye unatupatia nguvu za kupata utajiri wetu. Pokea sifa zetu, pokea shukrani zetu, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Na ni vizuri pia ukatukumbusha kwamba tukafanya kazi, maana ni katika kazi ya mikono yetu tutaweza kupata kitu pia cha kuheshimu nacho Baba wetu. Pokea sifa zetu, pokea shukrani zetu Baba wetu. Bariki wapendwa hawa, bariki nyumba zao Baba wetu, bariki watoto wao Baba wetu, bariki kazi za mikono yao Mungu wetu. Lord, we also plead with you ya kwamba utawaondolea pia magonjwa ambayo yanasumbua watu wako Baba wetu, na ili wanapofanya kazi zako Baba wetu wakafanya kila kitu ambacho kinawazuia Mungu wetu. Pokea sifa, tunajua kwamba umesikia maombi yetu na utatenda zaidi yale ambayo tumekuomba Baba wetu. Bariki kazi ya mikono yao, wale ambao wameajiriwa ukawabariki pia katika kazi zao Baba wetu. Lord, we pray ya kwamba utabariki kazi ya mikono yetu na utatuinua kwa utukufu wa jina lako Baba wetu. Mahali ambapo watu wako wanajisikia kwamba pengine tumepungukiwa, Lord, I pray ya kwamba utatuashua siku ya leo kwamba wewe ndiwe unayetupatia nguvu za kupata utajiri wetu Baba wetu. Tutajirishe Baba wetu, ili pia tukaongezeka katika ukarimu Baba wetu. Pokea sifa, pokea shukrani zetu, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Maana haya ndiyo maombi yetu kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Bwana na Mwokozi wetu. Tuketi. Katika Zaburi 126 tunasoma maneno haya. Ingine sitaeleza lakini because somo letu liko mahali pengine. Lakini let's read the Psalm 126. Maandiko yanasema ya kwamba Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Praise the Lord. My prayer ni kwamba Mungu, watu watakuja na kusema kwamba na Bwana amewatendea, si ni kweli? Mambo makuu. Verse 4, Bwana uwarejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Verse 5, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Praise the Lord. Ni kweli tunapoenda kuvuna ama kupanda, wakati mwingine it is painful, ama aje? Ona, hata tumelia sana, mbegu imekuwa bei kali, na unaona kama mambo ni mazito. Wakati wa kuvuna tunarudi katika raha, kwa sababu Bwana ametutendea. Once more, pigie Bwana makofi ya furaha, shangwe na kelele, kwa sababu ni yeye ambaye anatupatia nguvu za kupata utajiri wetu, ni yeye ambaye anatupatia nguvu za kupata mavuno. Kwa hivyo kila tuna sababu ya kumshukuru. Ningeomba hapa kidogo, mimi ni wale wachungaji ambao wanatembea sana, naweza kanyanga hapa. Naomba siku ya leo nashukuru Bwana kwa sababu ya kila mmoja wenu. Naona mkiwa na nyuso zenye furaha, watu ambao wanatabasamu, maana Bwana ametupatia nafasi ya kuweza kuendelea kumtumikia. Na Jumapili sikuwa pamoja nanyi, nilikuwa katika kanisa la AIC Njoro, maana wengine walikuwa wamesafiri kwenda Kamangwe kwa sababu ya homecoming ya askofu wetu, Askofu Kingatwa. Na naamini ya kwamba alituma salamu. Praise the Lord. Kwa hivyo mzipokee kwa wale waliotuwakilisha wakaenda. Naamini ya kwamba walileta habari za heri njema kutoka upande ule, na kwa hivyo tuendelee kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo pokeeni salamu kutoka AIC Njoro. Asante sana. Tulikuwa na wakati mzuri. Basi siku ya leo nataka tuingie katika somo letu, na Ningependa tu kusema kwamba asanteni kwa sababu ya yale yaliyotendeka Jumapili na action yenyu ya haraka. And we pray for Mzee's healing. Asante kwa sababu Bwana jua yetu hayapotei. Kwa hivyo tuendelee kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Napenda pia kutaja kwamba vijana, let's continue registering for the camp. Tafadhali hiyo 1000, tafadhali wazazi tusaidiane sana ili vijana wetu wakaweza kwenda camp, utukufu wake Mwenyezi Mungu. Basi nataka tuingie katika Zaburi 96, Psalm 96. Tuingie katika Zaburi 96. Mkumbuke ya kwamba tulipojiandaa kwenda pale maili tatu, na tukaenda maili tatu kwa sababu ya kuhubiri, theme yetu ilikuwa katika Zaburi hii 96 verse 2. Inasema ya kwamba tangazeni wokovu wake siku baada ya siku, ama siku kwa siku. Praise the Lord. Na Zaburi 96 ni zaburi moja ambaye haijajulikana sana ni nani aliandika, lakini kuna maneno ambayo yako pale yaliyotamkwa na Daudi mwenyewe wakati ambapo watu walikuwa wanatoa sanduku la kukutania katika nyumba ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Edom, ama alikuwa anaitwa Obed Edom, na kupelekwa katika mji wa Daudi ama Jerusalem. Kwa hivyo yale maneno ambayo Daudi alisema katika kumsifu Bwana kwa wimbo katika kitabu cha Mambo ya Nyakati mlango wa kwanza 16 yanapatikana katika Zaburi hii. Kwa hivyo tunaweza conclude vizuri ya kwamba ni Daudi aliyeandika Zaburi hii. Let's read it together tusikie ina nini. Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Mwimbieni Bwana nchi yote. Mwimbieni Bwana, libarikini jina lake. Tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana na kuhofiwa kuliko miungu yote. Maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu pake. Mpeni Bwana, enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mkazingie nyua zake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu, tetemekeni mbele zake nchi yote. Semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki. Naam, ulimwengu umedhibitika, usitikisike. Atawahukumu watu kwa adili. Mbingu na zifurahi, nchi na ishangilie, bahari na ivume na vyote viijazavyo. Mashamba na yashangilie na vyote vilivyomo. Ndipo miti yote ya mwituni iimbe kwa furaha mbele za Bwana, kwa maana anakuja. Kwa maana anakuja aihukumu nchi, atahukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa uaminifu wake. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tutazame Zaburi hii kwa kifupi, na ningependa tu katika ile Zaburi kutoa mambo matatu. Nasikia siku hizi watu wanasema mambo ni mata. Sio ya siasa hii. Mambo ni mata. Na yale mambo matatu ambayo ningependa kutoa pale ni kitazama kuanzia mstari wa kwanza, mwandishi anasema ya kwamba mwimbieni Bwana wimbo mpya. Praise the Lord, sing to the Lord a new song. Anaita na watu wote, nchi zote zimwimbie Bwana wimbo mpya. Praise the Lord. Na kwa nini tumwimbie wimbo mpya? Pengine unaweza jiuliza, je, ni kuandika wimbo mpya kila Jumapili? Na nikasema I think it's also part of it. Wakati ambapo tunajua tumefahamu yale ambayo Bwana ametutendea, yale ambayo ametufanyia, kuna sababu ya kumsifu. Praise the Lord. Katika kitabu cha Lamentations 3:22 inasema ya kwamba kwa sababu fadhili zake ni mpya kila asubuhi, basi tunastahili kumsifu tukimshukuru kwa yale ambayo ametutendea. Fikiria juu ya wokovu ambao tumepewa kwa sababu ya kumsifu kila wakati kwa yale ambayo ametutendea. Praise the Lord. Kwa hivyo ni vizuri kumsifu Bwana kwa wimbo mpya, na hiyo inaachilia kwamba tunaendelea kutambua ukuu wake na uweza wake katika maisha yetu. Lakini kitu ambacho nataka kuangalia sana ni ndilo jambo la kwanza, ni mahali ambapo nasema wahubirini mataifa yote habari njema. Praise the Lord. Habari za wokovu wake. Amen.
Tangazeni siku baada ya siku wokovu wake. Inanikumbusha tena what we did ile siku tulienda maili 3. Na mimi nimekuwa nikifikiria, and please help me think, kwa sababu sisi ni kanisa, si kweli? Hebu fikiria what happens wakati ambapo, na sisemi kwamba itatendeka, wakati ambapo mmoja wetu pengine ameondoka, ama tumesikia kuna pengine hata mtu ambaye tunafahamu ameondoka. Huwa naona ya kwamba tunabeba vitu vyetu vyote vya uimbaji na nini, na tunakaa pale tukiendelea kutia wale watu nguvu mpaka pengine siku ya kupumzisha na kuendelea, si ni kweli? I was just thinking ya kwamba, na je, tukiwa na the same same zeal ya kwamba tunajipatia ya kwamba kila mwezi at least mara moja tuko pale, tunapeleka vyombo vyetu, tunaenda kumsifu Bwana na kutangazia watu ya kwamba Bwana anawapenda. Je, itakuwa furaha ya aina gani? Praise the Lord. Tuna jukumu la kutangaza kila siku habari njema. Amen. Na kwa sababu sitaki kukaa sana, ukiangalia nasema ya kwamba na tuwahubirie mataifa yote. Mwandishi mmoja ambaye anaitwa David Guzik akiandika katika juu ya Zaburi hii anasema ya kwamba anaposema juu ya mataifa yote ni kama pia inaonyesha kwamba the promise ama ahadi ambayo Mungu alimtolea Abraham katika kitabu cha Mwanzo 12 na mstari wa 3, mahali ambapo Mungu alimwahidi Abraham ya kwamba kupitia kwa imani yako, kupitia kwako, mataifa yote ya ulimwengu yatabarikiwa. Praise the Lord. Kwa hivyo tunaposema ya kwamba mataifa yote, inamaanisha pia mataifa yote yanastahili kujua habari hii njema na ili uweze pia kuabudu Mungu. Praise the Lord. Imagine vile tulikuwa na uchungu tukienda pale maili 3 na unaona watu wamelewa, wengine wewe na nini. Imagine the kind of pain tunastahili kufeel tukiona watu wakipotea katika dhambi. Na nikataja hapo wakati Jumapili iliyopita ya kwamba ninapopitia kule Jawadho ndani, nikipita hivi nikienda kazini, nikute kikundi cha vijana watatu pengine wanne mahali, ujue kwamba kile kitakugonga next ni harufu ya nini? It's painful. Tunastahili kuambia watu habari njema. Tunastahili kuambia watu juu ya wokovu. Praise the Lord. Na ili wamjue Kristo wakaweza kutoka katika hali ile ya dhambi na kuingia katika hali ya kumjua Yesu. Unfortunately, mara nyingi kanisa limetumiwa vibaya. Kweli ama si kweli? Unakuta kwamba sasa imekuwa kama sasa siasa zimepanda sana. Hatujafika 2026, hatujafika 2027. Sasa ni kama imekuwa kila Jumapili ni either one term ama two term. Hapana. I believe the church does not exist to endorse a political candidate. Nanielewa? Doesn't exist to endorse political candidates. Kwa pale ili tutangaze injili yake Yesu Kristo, watu wamjue Bwana, watoke katika hali ya giza na waingie katika ufalme wake wa ajabu. Praise the Lord. Kwa hivyo tuko na jukumu la kutangaza wokovu wake siku baada ya siku. Amen. And let me, na usiwahi kujiandamine. Wewe una jukumu kubwa. Wewe unaweza ambia mtu na akapokea ujumbe huu kwa urahisi pengine kuliko vile naweza mwambia. Praise the Lord. Kwa hivyo tujitwike jukumu hili na kuweza kuambia wengine juu ya wokovu wake, yeye aliyetuita kutoka gizani na tuingie katika ufalme wake wa ajabu. Praise the Lord. Praise the Lord. Fanye hivyo. Jambo la pili ambalo naingilia katika mstari wa 7 mpaka mstari wa no, kabla hatujaenda hapo. Kwa nini basi tutangaze kwamba Bwana ni mwema? Kwa nini tutangaze? Kwa sababu kwamba yeye anaokoa. Katika mstari wa 5 na wa 6 nasema ya kwamba Bwana Mungu wetu ni mkuu. Hebu soma pamoja nami. Sema pengine nimeongeza kitu. Look at verse 5. Verse 4. Kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana na kuhofiwa kuliko miungu yote. Maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa nini tutangaze injili hii? Kwa nini tutangaze? Kwa sababu Mungu wetu ni mkuu. Haleluya. Mungu wetu ni, Imagine for a moment ya kwamba ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Katika Zaburi 95 tunaambia kwamba bahari na vyote vilivyomo ni vyake. Yeye anashika milima, maana yeye ndiye aliiumba. Praise the Lord. Praise the Lord. Haya, nikajaribu kutazama katika mitandao, kuna some of the amazing things about nature. Mambo ambayo ni ya ajabu ya kuogofya na pia ya kufanya tushangae. Sijui kama unajua ya kwamba wakati mtoto anazaliwa anakuwa na mifupa 300. Mtoto akizaliwa anakuwa na mifupa mingapi? Are you together? How many? Lakini anapoendelea kukua ile mifupa ingine inashikana. Kwa hivyo mtu mzima kama wewe na mimi tuko na mifupa 206. Ilienda wapi? A whole 94 mifupa. God is awesome and great. Sijui kama unafahamu ya kwamba mishipa yako ya damu, all your veins and arteries and capillaries, zikiunganishwa zinaweza cover urefu wa 60,000 miles. Hallelujah. I keep telling these guys nikiwafunza, wakati mwingine ukisikia kitu kingine unasema eureka, hiyo sikuwa nimejua nimeipata. Praise the Lord. In fact, I keep telling them ya kwamba hata ukiwa kanisani unasikia point imeingia unasema amen. Praise the Lord. Nikasema ya kwamba 60,000 miles ukiunganisha mifupa, not mifupa but mishipa yako ya damu inaweza cover a whole 60,000 miles. Na inasemekana 60,000 miles zinaweza zunguka ulimwengu, dunia mara mbili. That is how great God is. Anatuumba kwa njia ya ajabu mno. Amen. Tupigie Bwana wetu makofi. Sijui kama unajua kati ya viumbe vyote ambavyo vimeumbwa katika ulimwengu huu ni only mwanadamu ambaye sijui kama Kiswahili hiki ni anaona soni eh? Ana blush. Only mwanadamu anaona nini? Ugeukia mwenzako mwambie, hey, today you are fearfully and wonderfully made. Wengine wanaogopa kuangalia mwingine. Si ni kweli? Na hata akimwangalia unakuta kwamba ameshika, because humanly speaking tuko na that tendency ya kublush. Praise the Lord. We are made in an amazing way. Alafu anasema ya kwamba lakini miungu ambayo wanadamu wanatengeneza wao ni kazi ya bure. Wao si kitu. In fact, in the translation wanasema all the idols are nothings. Yeah. They are si vitu, ni vitu tu, havina maana. Na ukitaka kujua kwamba si vitu, katika Zaburi 115 maandiko yanasema ya kwamba wao wana macho lakini wana masikio lakini wana mikono lakini haiwezi kashika chochote. Na wako na miguu haiwezi katembea. Ukisoma katika kitabu cha Jeremiah, maandiko yanasema ya kwamba wao wanalinganishwa na inaitwaje? Scarecrows in a watermelon patch. Scarecrows ni nini? Unajua vile vitu tunatengeneza tunaweka kwa mashamba.
Kwa sababu pengine ndege wanaharibu mmea sana. Unawaweka wanakaa tu hivi. Is it true? Kuna wakati wanatikisa kichwa. Kuna wakati wanaweza
Hapa nimekaa sana, wacha nitoke hapa niende pale. Bible says hivyo ndivyo miungu ya watu wa mataifa inavyokaa. In fact, katika kitabu cha Yeremia kuna mahali pengine pia anasema ya kwamba ajabu ni kwamba mtu ndiye anaitengeneza hiyo miungu, si ni kweli? Anapanda mti, unamea, unakuwa, kisha kuwa anakata ule mti, anachonga ili uwe kamiungu, iwe Mungu, si ni kweli? Anaiwekelea kwa meza, anaenda kuiabudu. Na ili kwamba baadhi ya ile miti ambayo alichonga alitumia kutengenezea chakula chake. Did you hear me? Ukinapokata mbao, si zile unatupa, unaweka kwa moto. Can you imagine mtu amechonga ka Mungu amekatengeneza, akaweka mahali pale, yale zile ambazo walikuwa wakitumia kuchonga, anaenda kwa moto, anapikia chakula, anakula chakula, alafu anaenda kuabudu kile kitu ambacho ametengeneza. What a shame. Praise the Lord.
But Mungu wetu ni mkuu. Mungu wetu ni wa ajabu. Aliumba mbingu na nchi na bila kutumia chochote ila neno lake. Praise the Lord. Akakuumba wewe kwa mfano wake. Praise the Lord. Akazidisha, akaendelea kuonyesha ukuu wake wakati tulipokuwa wafu katika dhambi, Kristo akafa ili wewe na mimi tukaweza kupatikana. Praise the Lord. Our God is a great God. Jambo la pili, katika mstari wa 7 mpaka 9 tunaambiwa mpeni Bwana enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mkaziingie nyua zake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu, tetemekeni mbele zake nchi yote. Praise the Lord. Tunaambiwa tufanye nini? Tumpatie Bwana sifa, tumpatie Bwana heshima, tumpatie Bwana utukufu. We ascribe all these things kwake. Praise the Lord. Na tuingie katika patakatifu pake, tukifahamu ya kwamba yeye Mungu ni mtakatifu. Praise the Lord. Yeye ni Mungu, ni hawezi akalinganishwa na miungu mingine yote. By the way, nilipokuwa nikitayarisha hapa na kufikiria juu ya miungu ambao wanadamu wanatengeneza, ilinipeleka katika kitabu cha Samueli, na wakati wana wa Israeli walipigwa sana na Wafilisti. Na walipopigwa walikuwa wamepeleka the ark, sanduku la kukutana, mahali ambapo walikuwa katika vita. Unfortunately, Wafilisti wakachukua lile sanduku wakaenda nalo. Walipoenda nalo katika nchi yao, wakaipeleka katika mahali walikuwa wamejengea mungu wao alikuwa anaitwa Dagon. Sawa sawa, wakaweka lile sanduku pale na wakaenda pengine kupumzika. Asubuhi walipoamka walikuta Dagon ameanguka. Praise the Lord. Wakamsimamisha tena. Siku ya pili kurudi walikuta ameanguka, kichwa kiko chini na hata amevunjika huku na mikono imevunjika. Akasema, our God cannot share his glory with any other. Sema amen. Yes, hawezi akashirikiana utukufu wake na utakatifu wake na kitu chochote kile. Praise the Lord. Hawa jamaa wakati ile ark iliendelea kukaa katika nchi yao, walipatwa na sores, every town ambao walipeleka wakawa na shida sana za mwili, mpaka finally wakasema aida turudishe hii sanduku wapi? Kwa wana wa Israeli. Ndipo wakaanza kupona. Praise the Lord. Our God cannot share his glory with any other. Kwa hivyo ni vizuri kumpatia sifa, vizuri kumpatia heshima, kumpatia utakatifu wote. Na hapa mwandishi akasema ya kwamba sio kwamba Mungu hana, tunampatia. Tunatangaza ya kwamba wewe Mungu ni mwenye sifa, ni mwenye heshima, ni mwenye utukufu, na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. One of the things ambao nimesema ni kwamba wakati ambapo unasongea kwake na kufahamu ukuu wake na utakatifu wake, kweli ni kwamba tuuona udhaifu wake. Did you hear me? Tuona nini? Hamwe. Tuona nini? Udhaifu wake. Let me take you to the book of Isaiah. Kitabu cha Isaiah mlango wa 6. Maandiko yanasema ya kwamba ule mwaka ambao Uzia ambaye alikuwa mfalme alipokufa, ndipo Isaiah alipomuona Mungu. Akaona ameketi katika kiti chake na maserafi pale, so vazi lake limejaa the whole hekalu, na utakatifu wake ulikuwa kitu ambacho hata hangeweza kukitazama vizuri. Na alipoona hivyo, yeye aliona udhaifu wake akasema, ole wangu mimi ambaye dhaifu, naishi katikati ya watu ambao wenye midomo michafu. Praise the Lord. Tunapotazama ukuu wake Mwenyezi Mungu, tunaona udhaifu wetu. Praise the Lord. Tunaona upungufu wetu. Tunaona kwamba kweli hatustahili. Na tunaposema juu ya mataifa yote, ningependa pia ukienda nyumbani usome katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 9. Na mahali pia tunasema ya kwamba John akiwa katika the Patmos aliona ukuu wake Mwenyezi Mungu, akaona vile ameketi, akaona wale wazee 24 na wote wako na their thrones na nini. Lakini akaona umati mkubwa wa watu imba na kusema ya kwamba mtakatifu, mtakatifu ni Mungu mwenye enzi. Praise the Lord.
Aliyekuwako, aliyeko na atakayekuja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu alikuwa wakati wa baba zetu na babu zetu. Mungu wetu ako sasa pamoja nasi wakati huu. Na hata wakati ambapo sisi tutakuwa tumeondoka, bado ataendelea kuwa na kile kizazi kingine, maana yeye sio limited. Praise the Lord. By the way, kama unasoma katika Biblia ya Kiingereza, jina hilo Bwana limeandikwa katika herufi kubwa B W A N A, si ni kweli? The Lord. Have you seen that? Wale ambao kuna Biblia za Kiingereza, kama uko na Kiswahili imeandikwa Bwana. Jina hili Bwana limetoka katika jina Yahweh. Na jina Yahweh Waibrania walikuwa wanaiandika W, no, Y W H W. Unanielewa? Y W H, wale ambao ni wasomi wa Kiingereza hizo tunaziita consonants. Is it true? Hazina vowels pale. Kwa hivyo watu ndio waliongeza vowels ili ikaweza kutamkika vizuri kama Yahweh. Wakati Musa alipoona the burning bush, akauliza, na je, nikienda waniulize ni nani ametutuma, nitasema ni nani? Akasema, I am who I am. Praise the Lord. Kwa hivyo hili jina linaachilia kwamba ni Mungu ambaye hakuumbwa. Haleluya. Lakini aliziumba mbingu na nchi. Praise the Lord. Mungu ambaye hana mwanzo na wala hana nini? Mwisho. Aliyekuwako, aliyeko na atakayekuja. Tumpe Bwana sifa, tumpatie heshima, tumtukuze. Na one of the things ambao amesema katika kule kumpatia heshima, look at verse 8 sehemu ya pili. Peni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mkaziingie nyua zake. What we have done is just part of our worship. Kuleta mazao yako, kuleta fedha zako, part of your worship. Amen. Na kwa hivyo ni vizuri kufanya hivyo, maana Bwana ndiye anayetubariki na nguvu za kupata utajiri wetu. Kwa hivyo ni vyema kumheshimu kwa mali zetu. Leteni sadaka mbele zake, ni vizuri kumtukuza Bwana. Praise the Lord. Praise the Lord. Tunamtolea sadaka aina gani? Wakati mwingine tunaweza vizuri kumtolea vile vitu vizuri. Praise the Lord, kwa sababu yeye ndiye anayetupatia nguvu za kupata utajiri wetu. Na sehemu ya mwisho katika the same Zaburi verse 10 mpaka verse 13 anasema, semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki. Declare that God reigns. Ni vizuri kutangaza kwamba Bwana anatamalaki. You agree with me? Eh? Na katika sehemu ambayo imefuata anaita hata vitu ambavyo vimeumbwa za Bwana. To what he says. Naam, ulimwengu umedhibitika, usitikisike, atawahukumu watu kwa adili. Now look at verse 11. Mbingu na zifurahi, nchi na ishangilie, bahari na ivume na vyote viijazavyo, mashamba na yashangilie. Praise the Lord. Na vyote vilivyomo, ndipo miti yote ya mwituni iimbe kwa furaha mbele za Bwana, kwa maana anakuja aihukumu nchi, atahukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa uaminifu. It's like he's calling upon nature to praise the Lord. Now can you imagine? Nataka kesho asubuhi ukienda kwa shamba, umeingia kwenda pale kulima ama kuvuna, usikie mafefe akipiga makofi, hey, Bwana asifiwe, atukuzwe, haleluya. Utatoroka. Ni kweli? Lakini anasema kwamba mashamba na yashangilie. Ni kweli? Mbingu na zifurahi. Maji tukiwa hapa tusikie kule mbinguni makofi ya shangwe na furaha, kwa sababu dunia na vitu vyote vilivyo vinamsifu Bwana. And you know something? Katika kitabu cha Warumi mlango wa 8, ndio tunasoma ya kwamba ulimwengu wote kwa sababu ya dhambi ya mtu wa kwanza Adamu imewekwa pia katika hali ya uchungu. Kwa hivyo even the world is looking forward katika ufunuo wake Yesu Kristo, kwa sababu hata ulimwengu pia utakuwa sawa. Nilipokuwa nikifikiria hivi, nikafikiria na marefu kidogo. Tunaishi katika ulimwengu ambao watu hawatendi haki, kweli ama si kweli? Tumejikuta 2024 tulikuwa tukilia kwa sababu ya Gen Z, watu wameuliwa na nini.
Ukijaribu kusema haki itendeke, vitu vinaenda tu hivi hivi. Juzi tukawa na uchaguzi upande wa Tanzania, si ni kweli? Na watu walipokuwa Tanzania wengine wakauliwa na nini? And what happened wakati president alisimama anasema kwamba ni watu majirani ambao wanakuja kuleta fujo hapa katika nchi yetu. Mnakumbuka vitu kama hivyo? Eh? Juzi tukasikia mwingine kutoka upande wetu wa Magharibi, Uganda, watu wakisema kwamba we have a right to access bahari ya Indian Ocean. There's a ocean or ocean? Sijali, that confirms where I come from. Haya. Kwa hivyo tunaishi katika nyakati ambazo watu wako na mambo mengi ambayo unazungumzia, si ni kweli? No, we have our own people ambao walikuwa wameingia Uganda na kushikwa na wanalilia haki mpaka sasa pengine haijapatikana. Ni kama naeleweka. You go to the northern side, ukute South Sudan ama Sudan. Na jeshi moja pale ambayo inasumbua watu kabisa, kupiga watu, kuua, kuhamisha watu. Kwa hivyo watu wanatamani kuona haki ikitendeka. Praise the Lord. Kwani kuona nini? Pia na upande mwingine Nigeria, just juzi tukasikia kwamba Wakristo walikuwa wameuliwa katika nchi ya Nigeria, hasa na Waislamu. Have you heard that? Kwa hivyo there is a lot of uncertainty katika ulimwengu. Haya, tukienda further, utakuta Russia ambayo imepigana sana na Ukraine. Ukienda upande mwingine utakuta kwamba kuna Israel fighting the Hamas and the like. Kwa hivyo tunajua ya kwamba everybody is looking for justice. But let me finalize by saying this. Maandiko yanatukumbusha kwamba Mungu atakuja na kuhukumu watu kwa haki. Praise the Lord. Mungu atakuja na kufanya nini? Kuhukumu watu kwa maadili na kwa haki. Kwa hivyo wale ambao wanajishikilia ulimwengu ni kama wao. At times I get frustrated by the politicians. Because wanakuja wanasimama ni kama wao ndio wanasimamisha Kenya. Kenya is not in their hands. Kenya iko mikononi mwa Mungu. Praise the Lord. Wasituletee vitu vingine. Hata wengine walikuwa na wameenda na tumesahau. Ama aje? Inaeleweka? Yes, kwa hivyo we need to pray for peace in our country. Tuombe kwamba tukaweza kuwa na tranquility, amani tunapoendelea kufanya mambo yetu. Kwa hivyo tutangaze kwamba Bwana anatawala. Nchi yetu haiko mikononi mwa the president. I declare that. It is in the hands of the Almighty God. Our nation is not in the hands of politicians. Unaweza kuwa na mali nyingi nyingi na nini. Na wengine siku hizi nimesikia wanajisifu na kusema mali zao ni nyingi mpaka wanaweza kula polepole mpaka Yesu atakaporudi. Shame on them. Nchi iko mikononi mwa Bwana. Praise the Lord. Tutangaze kwamba Bwana anatawala. Amen. Tuombe ya kwamba amani ikaendelea kupatikana na kudumu na kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Praise the Lord. Kwa hivyo kwa haraka sana nimesema ya kwamba ile kazi ambayo tumepewa kubwa ni kutangaza wokovu wa Bwana siku baada ya siku. Wapendwa, tuendelee kufanya hivyo. Ni vizuri kumtolea Bwana ibada zetu, ni vizuri kumwabudu. It's good to worship the Lord. Njia moja ya kumwabudu ni pia katika mali zetu. Praise the Lord. Fanye hivyo, tulete sadaka kwake na kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Tutangaze kwamba tumpatie Bwana sifa na heshima na utukufu, maana zote ni zake. Praise the Lord. Na tutambue ya kwamba yeye ndiye anayetupatia nguvu za kupata hata utajiri wetu. Na ya mwisho tunasema ya kwamba na tutangaze kwamba Bwana anatamalaki. Amen. Wakati mambo yamekuwa mengi, maneno ni mengi, watu tend to become a bit frustrated. Ukisikia kwamba pengine pesa zinapotea, unataka upati, watu wanaweza kuwa frustrated. But please friends, let's be reminded today kwamba Bwana anatamalaki. Bwana anatawala, ameketi katika kiti chake cha enzi. Tutuambia na tujue kwamba atatenda mapenzi yako. Bwana wabariki na watende mema. Amen. Amen, amen. Let's appreciate the Lord. Tupige makofi. Ni vizuri kupiga makofi. Ni vizuri ku appreciate Bwana kwa sababu yeye ni mwema. Aendelee kuwabariki na kuwaongoza na kukutana na mahitaji yetu yenu ya kila siku. Tuombeni pamoja. Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe unastahili sifa, unastahili heshima, unastahili utukufu, Maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Huwezi ukalinganishwa na miungu ambao wanadamu wanatengeneza, maana hiyo ni bure kabisa. Ina macho lakini haioni, ina mikono haiwezi kashika chochote, Baba wetu. Lakini Mungu wetu, twakusifu, twakushukuru, twakutukuza, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ulikuwako, uko sasa na utaendelea kuweko hata baada ya kizazi chetu kuondoka. Pokea sifa zetu na shukrani zetu. Asante kwa sababu ya kutukumbusha kwamba ni vizuri kukupatia sifa, kukupatia heshima, kukupatia adhama, maana zote ni zako Baba wetu. Najitwalia sifa na utukufu kutoka kwa watu wako Baba wetu. Watu hao wamekuheshimu kwa malimbuko yao, wamekuheshimu kwa matoleo yao na mavuno yao Baba wetu. Ukaendelea kuwabariki tena zaidi na zaidi kwa utukufu wa jina lako. Wapanulie mipaka yao Mungu wetu, hata mahitaji yao kama vile mapenzi yako yalivyo. Asante Baba wetu kwa sababu unatamalaki. Unatawala ulimwengu wote Baba wetu. Na wakati ambapo kumekuwa na vitu ambavyo wakati mwingine hatuelewi, especially in wakati Kenya, wakati siasa zimekuwa nyingi, Lord, I pray ya kwamba watu wakafahamu ya kwamba wewe unatawala. Watu wakafahamu ya kwamba wewe utakuja kuhukumu watu kwa haki, na kwa sababu wewe hauna upendeleo, uangalii uso wa mtu Baba wetu. Kwa hivyo tuombe ya kwamba ukatupatia amani katika nchi yetu. Tuombe ya kwamba ukatupigania vita vyetu Baba wetu. Mahali ambapo kuna kutoelewana, we pray ya kwamba utabadilisha hata maneno ambayo yanatoka katika vinywa vya viongozi wetu. Kwa ni maneno ambayo ni ya kujenga, lakini sio ya watu kuogopa. Jikabidhi mikononi mwako Mungu wetu, tukijua kwamba siku moja utakuja kuhukumu kila mtu kwa haki Baba wetu, maana wewe ni mwenye haki. Pokea sifa zote, pokea shukrani zote, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Nasi tunapoendelea kufanya kazi zetu pia tukatuwezesha pia kutendea watu haki kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa, pokea shukrani zetu, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Twalisifu jina lako kwa kutukuza, maana wewe ndiye Bwana Mwokozi wetu. Maana haya ndiyo maombi yetu kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. God bless you and be gracious to you. Awatende mema. Rudisha kwa kiongozi.